Tayari sasa kuingia katika kupata fursa, na wale wote ambao mmeajiriwa hapa, endeleeni vizuri, muungeni mkono huyu mwekezaji wetu ili awekeze zaidi, afanye kazi yake kwa uhakika zaidi, apanue uwekezaji. Akipanua uwekezaji, yale mambo matatu yale ya sita yapata, atalipa kodi, ataajiri watu wetu, lakini tutapata elimu ya mkonge kwa watu wetu. Haya ndio tunataka. Mimi nawaahidi kwamba nitawatembelea tena, kwanza kuja kukagua kitalu mwezi wa 4, taanza mwezi wa 5 ziara yangu kukagua kama je kitalu kiko tayari, na ili wala msifanye mzaha, nitakuja hapa kama sikuti kitalu tafuta mbebeo kunibeba, vinginevyo patachimbika. Panda mengi tunayapata kutoka kwenye mkonge huo.
Una mazao
Sisi tunajua nyuzi peke yake, sio nyuzi tu. Mkonge huu unapata dawa za tiba, wakati mwingine dawa za kupuliza wadudu unapata kwenye mkonge. Mkonge huu unapata sukari, sukari unaipata kwenye mkonge huu. Mkonge huu ni mbolea, mbolea ambayo kiwanda hiki mwekezaji huyu anaitumia, ndio anakuwa anaimwaga, anakuwa kwenda kuiangalia ile mbolea imetokana na mkonge huu huu. Ukiona inapendeza hapa, sio uchawi. Ukasema huyu bwana mkonge wako unastawi sana, huyu mchawi huyu. Mbolea na mbolea yenyewe ni hiyo hiyo, kwa nimeenda kuiona. Mkonge huu unatengeneza pia hata vileo vikali, pombe kali. Kuna faida nyingi, nimetamka hizi tano tu, lakini tunatengeneza nyuzi, magunia na kila kitu. Hebu tukalime haya mengine yote yajitokeze. Sasa nikiwa nimesema haya matano haya, pia nawahamasisha Watanzania kujenga viwanda, viwanda ambavyo vitachakata mkonge kupata haya, mbali ya nyuzi, tupate pombe, tupate sukari, tupate mbolea, tupate madawa. Yote haya ni faida ya mkonge. Mkonge ni pesa tupu.